أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلى على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutupa taufiki na kutupa uwezo kuweza kuonana tena kwenye swala hii ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa Jumada al-Ula, mwezi huu wa mfungo 8. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wako wenzetu hawakuweza kupata taufiki hii, wako wenzetu hawakuweza kukusanyika kama tulivyoweka kukusanyika sisi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini jambo jingine, mwezi huu wa Jumada al-Ula au mwezi huu wa mfungo 8, kama kawaida yetu huwa tunataja baadhi ya matukio muhimu yaliyotokea katika mwezi huo. Matukio matatu tunaweza kusema haya ndiyo mazito ndani ya mwezi huu wa Jumada al-Ula, hususan matukio yanayohusiana na masharifu, matukio yanayohusiana na kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli. Tukio la kwanza ni tukio ambalo limetokea mwezi 5 au tarehe 5 ya Jumada al-Ula ya mfungo 8. Ilikuwa ni wilada ya Bibi Zainab bintu Ali ibn Abi Talib, kadada yao al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhim. Lakini tarehe 9 au mwezi 9 ya hii Jumada al-Ula kilikuwa ni kifo cha kusikitisha na cha kuhuzunisha cha mwana wa chuoni mkubwa aliyeishi katika nchi ya Shamu kipindi hicho, akijulikana maarufu kwa Shahidul Awwal, na ambaye mpaka leo bado vyuo vya kiilmu, jamiatul ilmiya, hauzatul ilmiya, mpaka leo bado vitabu vya mtu huyu ni katika vitabu vinavyosomeshwa katika vyuo hivyo. Bwana mkubwa huyo Shahidul Awwal, kifo chake ilikuwa ni ndani ya mwezi huu wa mfungo 8 au Jumada al-Ula. Lakini vile vile katika tukio muhimu na ambapo ndiyo mazungumzo yetu ya leo, ni mwezi 13 ya Jumada al-Ula, kwa riwaya ambayo ikitumika na watu wengi zamani wakiwemo mashia wa huku Afrika Mashariki, hususan Zanzibar. Mwezi 13 kuna riwaya inayosema ya kwamba kilikuwa ndiyo kifo cha kipenzi cha Mtume Muhammad, ilikuwa ndiyo kifo cha binti pekee wa Mtume Muhammad ilikuwa ni kifo cha binti ya Mtume mwenyewe akimuita Ummu Abiha, Maulati wa Sayyidati Fatimatu Zahrai salawatullahi wasalamuhu alaiha. Riwaya hiyo inasema ni mwezi 13 ya mfungo 8, na riwaya nyingine inasema ni mwezi 3 Jumada al-Akhirah. Kwa hivyo ulama Shia pamoja na wafuasi wa Ahlul Bait na Mashia duniani, wao kuanzia mwezi 13 mfungo 8 huanza siku wanazoziita Ayyamul Fatimiyya, siku za kumkumbuka Bibi Fatima, ambazo zinaanza mwezi 13 mfungo 8 zinakwenda mpaka mwezi 3 mfungo 9 au Jumada al-Akhira, ambayo kwa riwaya ya pili ndiyo shahada yake au ndiyo kifo chake. Sasa swali ambalo tutajiuliza kwenye Ijumaa hii ya mwisho ya Jumada al-Ula, kwa nini kuwepo siku za kukumbukwa Bibi Fatima? Kwa nini ziwepo siku hizo zinahuishwa kwa kukumbukwa kifo cha binti ya Mtume Muhammad, kwa kukumbuka yaliyomkumba binti ya Mtume Muhammad? Kwa nini? Nadhania kwa dakika hizi chache tutajaribu kupita-pita juu juu, lakini nadhania sababu ya kwanza muhimu ni kutambua ni mani hiya Fatima. Nadhania sababu ya kwanza muhimu ni sababu ya kwa sababu wanaomkumbuka Bibi Fatima kuanzia mwezi 13 mpaka mwezi 3 mfungo 9 ni kwa sababu ya kutambua kwao daraja la Fatima, ni kwa sababu ya kujua kwao manzila ya Fatima, ni kwa sababu ya kutambua kwao kwamba Fatima binti ya Mtume si binti ya kawaida kama tunavyotambua wengi wetu. Wengi wetu maal asafi shadid huwa tunamtambua tu Fatuma, tena kwa jina la Fatuma. Lakini ni nani huyo Fatuma? Wengi wetu hatumtambui, na wengi wetu hatukulelewa katika vyuo vyetu vya kiilmu, katika madarisi zetu za kiilmu hatukusomeshwa vile vile Fatima ni nani, bali ma yudhiku thakla, bali la kuliza, la kuhuzunisha, la kuchekesha ni kuto kumsikia yoyote katika sisi akimzungumza Fatima ya kwamba ni swahaba katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimetaja hivi kwa sababu sisi tulivyolelewa, sisi makuzi yetu tumelelewa ya kwamba swahaba ni mtu mkubwa mno, swahaba haguswi, swahaba hajeruhiwi. Pamoja na kwamba hatutaki kujua ni nini sahaba, ni nini definition ya sahaba, nini taarifu ya sahaba ndani ya Quran na Sunna ya Mtume Muhammad, lakini malezi yetu sasa, sitaki kunakishi huko, lakini nataka niseme tu ya kwamba huyo Fatima, tukizungumza masahaba, huyo Fatima ni mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni mengi kwa kweli yanayosababisha Fatima aenziwe na hakumbukwe kwa kuwa hajulikani. Billahi alaikum, nataka kukuonyesha mfano kwamba Fatima hatumjui, binti ya Mtume hajulikani, na sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad, ni vipenzi vikubwa vya Mtume Muhammad, Ni vipenzi vikubwa vya maswahaba wa Mtume Muhammad. Nadhania itakuwa ni changamoto kubwa lau tutatoa homework hapa kwamba mtu atupe hadithi 5 alizozipokea Bibi Fatima kutoka kwa Mtume Muhammad. Hadithi 5 itakuwa ni changamoto kubwa. Billahi alaikum, madarisi zetu zinazofunza maelfu na maelfu ya hadithi za Mtume Muhammad, sahaba huyu anayeitwa Fatima hana hata hadithi moja. Sisi tunaohafidhi al-arba'una hadithan lilimami Nawawi, sisi tunaohafidhi hadithi zilizojaa kwenye vitabu tofauti, Riyadhus Salihin, hadithi tunazihafidhi za kutosha. Huyu sahaba huyu binti ya Mtume Muhammad, basi hata hadithi 5 hakuna kwenye vitabu. Hatuoni kwamba ni tatizo? Ala kulli hal, hili ndilo linalofanya kuwepo na kitu kinachoitwa Ayyamul Fatimiyya, siku za kumkumbuka Bibi Fatima. Nahnu naarif, sisi tunajua Bibi Fatima anazo hadithi alizozipokea kwa Mtume Muhammad. Sisi tunajua, bali tunavyo vitabu tunavyoviita Fiqhu Zahra, fiqhi ya Bibi Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha. Hili jambo la kwanza, kwa nini tumkumbuke Bibi Fatima? Lakini kabla ya kutoka hapo, naomba ni tafsiri hii aya. Sisi madaruweshi wa africa ya Mashariki ni wafuasi wa Mtume Muhammad, ni wafuasi wa masharifu. Lakini billahi alaikum, pamoja na kuwapenda kwenu masharifu, lau si Bibi Fatima leo msingekuwa na mtu anayeitwa sharifu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli. Sisi masharifu tunawabusu mikono, masha Allah, jambo zuri na jambo la kupendeza. Masharifu tuliokuwa nao huku kwetu, iwe wanatokea Bweni, iwe wanatokea Pangani, iwe wanatokea Amu, iwe wanatokea Mamburui, tunawabusu mikono, tunainama kuwabusu, na ni haki yetu kuwabusu masharifu kwa sababu ni kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini nataka niwaambieni, lau si Fatimatu Zahra kuruzukiwa watoto, lau si Mtume Muhammad kumpata Bibi Fatima, tusingekuwa africa Mashariki, afwan, na makaburi ya Kaole. Tusingekuwa africa Mashariki leo na makaburi ya sehemu tofauti yaliyojaa katika ardhi za Tanzania na sehemu nyinginezo. Hao wote ni vitukuu na vizazi vilivyotokea mgongoni kwa Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Na mwisho, lau si Fatima alaiha salam, Mtume angekuwa mgumba, Mtume angekuwa hana watoto, Mtume angekuwa hana kiendelezo chake. Angesema kweli yule kafiri aliyesema ya kwamba Muhammad ni abtar, akifa hana mtu. Mungu akampa Fatima, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Kauthar. Moja ya tafsiri nzuri na ya kupendeza ni tafsiri ya kwamba Kauthar ni Bibi Fatima. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Bwana wako na uchinje. Inna shani'aka huwa al-abtar, anayekubughudhi wewe Muhammad, Anayekuambia wewe ni mgumba, yeye ndiyo abtar. Sura hii imemshukia Bibi Fatima kwa sababu kizazi chake Hasan na Hussein ndicho kizazi kilichozaa watu wanaoitwa masharifu na ambao wako kizazi hicho mpaka leo. Mungu amekibakisha kuthibitisha kwamba mtume siyo abtar. Huyo aliyemsingizia mtume ndiyo abtar ambaye kizazi chake leo hakipo.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Inna shani'aka huwa la abtar. Lakini mwisho sisahau maneno haya ya mwenyewe Mtume Muhammad anapomuita Fatima, maneno yaliyothibiti. Moja katika maulama wakubwa wa Kisuna, Al-Imamu Al-Baghdadi, katika tarikhi yake Tarikhu Al-Baghdadi juzuu ya 5 ukurasa 86, ananakili hadithi ya Mtume Muhammad ikisema, Fatimatu hauraun insiya kullama ishtaqtu ila aljannati qabbaltuha.
Salawat.
Fatimatu hauraun insiya, Fatima ni mwanamke aliyetengenezeka na pepo na uwanadamu. Yani Fatima ana sura mbili, ana upepo hurul ain ana upepo alafu ana uwanadamu. Kullama ishtaqtu ila aljannati qabbaltuha, nikitamani pepo, nikiwa nimeimisi pepo, basi mimi nanusa tu harufu ya Fatima nakumbuka kama vile niko peponi. Naomba salawatu. Kullama ishtaqtu ila aljannati qabbaltuha. Na ndiyo sababu ya kuwepo ayyamul Fatimiyya, siku za Bibi Fatima. Mtu mzito kama huyu hatubebi hata hadithi 5 alizozipokea kutoka kwa Mtume Muhammad, mtu ambaye amelelewa na Mtume Muhammad, ameishi na Mtume Muhammad, na baada ya kuozeshwa pia nyumba yake ilikuwa ni nyumba ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo umri wa Fatima ni umri wote alikuwa pamoja na Mtume Muhammad, hakumfarik. Lakini historia mengi hatukuyatambua na wala hatuyajui na wala hatutaki kuyajua. Sintosahau maneno ya mshairi anapomzungumza Fatima, akimsifu na akisikitisha maneno yake wakati akimzungumza ya kwamba hiya albatulu tuhuru wal adhrau karimatu tuhuri wala sawau fa innaha sayyidatu nisai wa Maryamu al-kubra bila khafai laha fi laha laqad udi'a qadruha hatta tawara bilhijabi nuruha. E wallah,
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
ni sayyidatu nisa. Fatima ndiyo kiongozi wa wanawake pamoja na Maryamul Kubra, pasi na shaka, lakini Fatima ni bora kuliko Maryam. Muda hauturuhusu kusherehesha. Nasikitisha, inahuzunisha. Laqad udia qadruha, nafasi yake iko wapi katika jamii ya Waislamu? Manzila yake yako wapi kwenye nyoyo za Waislamu? Tunamtambua Fatima hata tawara bilhijabi nuruha, mpaka hatumjui Fatima, mpaka hatumtambui Fatima. Lakini nukta yangu ya mwisho muhimu, nataka niseme ya kwamba Waislamu wa Afrika ya Mashariki wamelelewa fila asli, asili yao ni kumtambua Fatima.
Lakini hapa katikati kuliingia kidudu mtu, ndicho kilichompoteza Fatima. Wa ila asli ya Uislamu wa Afrika ya Mashariki ni kumwenzi Fatima na kumtambua vizuri Fatima. Na ndiyo maana nyumba za watu wa Afrika ya Mashariki huwezi kuwapata mabinti watatu wanne, ila ndani ya nyumba kuna binti anayeitwa Fatima. Ni kijidudu mtu kimeingia hivi karibuni kwenye miaka ya 80, kadudu mtu hako, sitaki nikataje, kaliingia hapo. Lakini nyumba zetu kila itakavyokuwa kuna mabinti, hakutokosa binti ambaye ni Fatuma, ambaye ni Mwamfatime, hatokosekana huyo binti Fatima. Kwenye kichwa changu hapa inapita hadithi ya mwanawachuoni mkubwa wa Kisuni aliyekuwa kwenye majlis ya Maulaya wa Sayyidi Jaafar bin Muhammadin Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, aliyempa habari kwamba nimepata mtoto wa kike. Maulaya Sadiq akamwambia, umemuita jina gani? Akamwambia, nimemuita kwa jina la Fatima. Elimamu akasema, samaitaha Fatima? Huku imamu anakwenda chini kwa furaha, umemuita Fatima? Umemuita Fatima? Imamu akamwambia, hiya ummuna, huyo ni mama yetu. Anamwambia Sakuni, kuanzia sasa usije, fala tasubuha, usije ukamtukana, wala tadribha, usije ukampiga, wala usije ukamzungumza maneno mabaya, huyo ni mama yetu. Mapenzi haya ya Jaafar bin Muhammadin Sadiq ndiyo mapenzi ya watu wa mwambao, ndiyo mapenzi ukianza Kismayu huko Somalia mpaka ukifika mwisho Kilwa, nyumba za Waislamu hao zimejaa Fatima. Ni ishara ya kwamba Uislamu wa mwanzo ulioingia Afrika Mashariki ulikuwa ni Uislamu wa kuwapenda Ahlul Bait, ulikuwa ni Uislamu wa kuwaenzi kizazi cha Mtume. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna mila huku kwetu. Mashekhe zangu wapo hapa, watu wa mwambao wanalitambua vizuri hili. Tuna mila sisi, tuna kombe tunaloliita kombe la mwana Fatuma. Kombe la mwana Fatuma ni chakula maalum ambacho chakula hicho anaandaliwa bwana harusi, anakaa na watu wake maalumu, bwana harusi anakula chakula hicho. Hilo ni kombe la mwana Fatuma. Mila hii na desturi hii inarudi kwa watu ambao asili yao, culture yao, mila zao ni mila za kumpenda Bibi Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha. Ha? Na chakula kile kina taratibu maalumu, sira yake vile vile alivyofanya mwenyewe Mtume Muhammad. Mwenyewe Mtume Muhammad ilipokuwa siku ya zifafu, siku ya karamu ya Bibi Fatima, aliandaa chakula, alafu kile chakula akachota kiasi kidogo, akamwambia Ali, haya hiki mpelekee mkeo. Kwa hiyo Ali akala huku, alafu akenda special chakula maalum akala na binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni kuonyesha mila na desturi ya kwamba Uislamu wa kwanza ulioingia Afrika Mashariki ni Uislamu wa kuwapenda Ahlul Bait, ni Uislamu wa kumpenda Fatima. Jingine ni wakumbusheni Waswahili, ni hadithi ya Kishamia. Hadithi ya Kishamia ambayo inasomwa, ilikuwa ikisomwa kwenye mwambao wetu huku kwenye shughuli za harusi na shughuli nyinginezo, ni hadithi inayohusiana na Fatimatu Zahra. Ni ishara ya kwamba mambo yetu huku mwambao, Uislamu wetu wa mwambao ni Uislamu wa mwanzo wa kuwapenda Ahlul Bait, ni Uislamu wa mwanzo ulioingia wa Shi'atu Ali Muhammad kabla ya Uislamu wowote.
Na ndio maana una mambo hayo ya kuwapenda Ahlul Bait. Lakini la mwisho, haya ni mengi, na wapeni moja tu. Sitaki niwaelezeni habari ya makaburi ya Mashirazi yaliyojaa mwambao wa Afrika Mashariki. Mashirazi ambao Mashirazi ni akina nani? Mashirazi ni Mashia wanaotokea wapi? Wanaotokea Irani. Makaburi ya masharifu yaliyojaa, masharifu hao ni akina nani? Masharifu hao walikuwa ni Shiatu Ali Muhammad, ni wafuasi wa Ahlul Bait waliokimbia tawala zilizoko huko walipokuwa wakiuawa na kunyanyaswa na maulama, wakaandika vitabu vikubwa wakakimbilia kwetu. Hawa ndio walioleta Uislamu wa kwanza, Uislamu wa kuwapenda Ahlul Bait. Makaburi ya Mashirazi yaliyojaa. Lakini mwisho, na hata vyama vya kisiasa, Afro Shirazi Party Afro Shirazi, yani Shirazi Mashia. Mswalieni Mtume Muhammad. Mwisho mwisho, na wala si mwisho. Mwambao wa Afrika Mashariki asili yake hawana ndoa miezi mitatu. Miezi hii mitatu asili ya watu wa mwambao hawaozani. Mwezi wa kwanza ambao mwambao asili hakuna ndoa ni mwezi wa Muharram, mwezi wa mfungo 4. Hakuna mtu atapokea posa yako na wala huozeshwi, na wala huozeshwi. Mwezi wa pili ni mfungo 5, Safar. Safari hakuna ndoa mwambao. Na mwezi wa tatu mwambao hakuna ndoa ni Jumada al-Ula, mfungo 8. Hii ni miezi mitatu ambayo watu wa mwambao, na kama wazee watanisikia hili basi watasema Sheikh Jalala ameupiga mwingi, kwa sababu nimepatia, sijakosea. Miezi mitatu hiyo mwambao hakuna ndoa. Lakini huenda wenyewe watu wa mwambao hawajui kwa nini hakuna ndoa. Sasa nakuambia katika historia, miezi mitatu hiyo Muharram hakuna ndoa mwambao kwa sababu ni kifo cha kipenzi cha Mtume, cha Habib wa Mtume, ni kifo cha kimbari waliouawa kizazi cha Mtume Muhammad Karbala, chini ya liwaa ya al-Imam al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mfungo 5 hakuna ndoa kwa sababu mfungo 5 ndiyo mwezi aliyofariki Munqidhul Bashariya, muokozi wa wanadamu, Sayyiduna Muhammad, kipenzi chetu Bwana Mtume amefariki mwezi huo, mwezi wa Safar. Mfungo 8 hakuna ndoa kwa sababu ni mwezi aliyofariki binti ya Mtume Muhammad pekee, Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Hii ni ishara, hizi mila na desturi za watu wa mwambao ni ishara kwamba Uislamu wa kwanza uliotawala humu ulikuwa ni Uislamu wa kuwapenda Ahlul Bait, ni Uislamu wa kumpenda Bibi Fatima, ni Uislamu wa kumpenda Mtume kupita kiasi. Kwa ibara nyingine, ni Uislamu ulioletwa na Mashirazi, Mashia. Na ndiyo maana ikawa huku kwetu mwambao hakuna mivutano kati ya Mashia na Masuni. Huku kwetu mwambao wa Afrika Mashariki hatuna asili ya mivutano, yule ni Shia, yule ni Suni. Hatuna asili ya chuki kati ya Usuni na Ushia. Mwambao wa Afrika Mashariki hatuna. Nimewanakilia kisa hapa cha Said Marashi An-Najafi, mmoja katika familia ya Marashi huyu aliyetumwa Zanzibari akaishi Unguja. Kipindi hicho alichoishi Said Marashi An-Najafi Mshia ni kipindi alichoishi Habib Umar bin Sumait, mwana wa chuoni mkubwa wa tariqatu Baalawi, ambaye mwenyewe Sheikh Muhammad Ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi, muasisi wa Almadrasatu Shamsiya, alikuwa akijifakharisha akisema hii Tamta haiwezi kurogwa kwa sababu aliyeweka jiwe la msingi ni Habibi Umar bin Sumait. Bwana mkubwa huyo anayesifiwa hivyo na Sheikh Muhammad Ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi rahimahullah, alikuwa yeye na shekhe wa Kishia Al-Mar'ashi An-Najafi wanapotaka kuingia msikitini au kwenye shughuli, Said Mar'ashi Mshia ilikuwa akipambana ambebee viatu Habibi Umar bin Sumait Msuni. Habibi Umar naye anapambana ambebee viatu Al-Mar'ashi Najafi Mshia.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hivyo Afrika ya Mashariki Masuni na Mashia wameishi kama ndugu, wameishi majirani, nyumba hii ya Shia, nyumba hii ya Suni. Na muda hauniruhusu, na iko siku nitaipanga maalumu nije niitaje misikiti iliyoko hapa Dar es Salaam, sio mbali iliyoko hapa Dar es Salaam, misikiti iliyojengwa ni Mashia wakakabidhiwa Ahlus Sunna. Na nitakuja niitaje misikiti iliyojengwa Tanga na Mashia wakakabidhiwa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ishara ya kwamba Uislamu wa Afrika Mashariki hakuna mizozo ya usuni na ushia. Asili yetu ni hiyo, asili yetu ni hiyo. Lakini mwisho naomba tuondoke na hili neno zuri, maneno mazuri haya. Mwaka 1962 kama nitakuwa sijasahau, Mashia katika mji wa Pangani waliandaa programu ya Hussein Day, wakamualika mufassirul Quran kipindi hicho, kadhi wa Afrika Mashariki yote, Sheikh Abdullah al-Farisi mwenye tafsiri ya Kiswahili ya Qur'ani ya kwanza, wakamualika kwenye Hussein Day Pangani, wakamualika kwenye Hussein Day Pangani. Akaalikwa Sheikh Abdullah al-Farisi kwa Mashia mufti, na akatoa khutba siku ya Hussein Day. Na kipindi hicho alikuwa mwana wa chuoni mkubwa na mwalimu wa mashehe wote wa Tanga, Sheikh Ali bin Hamed al-Buhuri, ni mzima na habari hizi akawa anazijua. Asili yetu sisi mwambao wa Afrika Mashariki hatuna mizozo usuni na ushia. Kidudu mtu kipo, na kidudu hiki, kidudu mtu hiki hakijaanza leo, kimeanza muda mrefu, na vidudu hivi ni hatari. Sasa napenda nitoe wito sehemu zifuatazo. Kama hivi ndivyo wanavyoishi Waislamu wa Afrika Mashariki, hawajui usuni, hawajui ushia, wanaishi ni ndugu. Napenda nitoe wito kwa vyombo vifuatavyo. Kwanza, natoa wito wangu kwa viongozi wa dini ya Kiislamu. Natoa wito wangu kwa mahatibu. Natoa wito wangu kwa wazungumzaji, kwa maimamu na wanaoitwa mashehe, wakae watambue kwamba ushia haujaanza jana wala haujaanza juzi. Ushia upo kutoka kipindi cha Mtume na utaendelea kuwepo, na Watanzania wataendelea kuwa mashia na kuwa masuni na kuwa masalafi na kuwa mawahabi na kuwa ansaru sunna, wataendelea. Kwa hivyo nawaomba, lugha zozote za kutaka kutugawa hazitoleta natija yoyote.
Yaani hakuna siku sisi tutaacha ushia wetu tutakuwa masalafi, hiyo siku hakuna. Hakuna siku tutaacha ushia wetu tuwe mawahabi, hiyo siku haitotokea. Wala haitotokea siku tuache ushia wetu tuwe mashafii, haitokuwepo. Ahlusunna nao hakuna siku watamuacha Shafii na Ahmad bin Hanbali na Imam Malik wawe mashia, haitotokea, au wawe mawahabi. Mwisho wa yote, sisi tuko Tanzania, tuko nchi moja, tunaishi mitaa mimoja, tumepangisha nyumba moja, chumba hiki cha Suni, chumba hiki cha Shia, chumba hiki cha Wahabi, chumba hiki cha Salafi, chumba hiki cha Ibadhi. Lugha zetu ziwe ni lugha za kushirikiana na wala sio lugha za kutugawanya. Kwa ibara nyingine nzuri, wito wangu nataka niseme hivi, tuhubiri lugha ya kuvumiliana, kwa sababu mashia wataendelea kuwepo, hutaweza kuwazuia. Hata uhubiri kila mahala, hata uhubiri kila mtaa, mashia wataendelea kuwepo. Na mashaallah, kila siku wanakuwa, kila siku wanakuwa. Huo wito wangu kwa viongozi wa dini. Lakini wito wangu wa pili ni kwa Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana. Sisi mashia, msimamo wetu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndiyo mwamvuli wa Waislamu wote. Huo ndiyo mtazamo wa mashia Tanzania. Msimamo wetu sisi mashia, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana ni mufti wa Waislamu wa Tanzania, sunnatan wa shi'atan, ndiyo mufti wao. Na ndiyo maana hata mashia yanapotokea matatizo ya kindoa yanakwenda kwa Chief Kadhi Sheikh Abdallah Mnyasi, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na siha na taufiki. Hii ni ishara ya kwamba Waislamu mashia wako pamoja na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hivyo wito wangu kwa Mheshimiwa Mufti na Baraza Kuu la Waislamu, vinapotokea vidudu mtu vinavyotaka kuwagawa Waislamu, vinavyotaka kuvunja huu utulivu na mshikamano tuliokuwa nao, ni wajibu wa Baraza Kuu la Waislamu. Tabani sitaki nimsomeshe Mheshimiwa Mufti, lakini naona kana kwamba anawajibika yeye kuwaita watu kama hawa, vidudu mtu kama hivi ambayo vinaenea kila mahala, vipo vinavyotaka kuvunja slogan ya Mheshimiwa Mufti ambayo ni slogan ya umoja, mshikamano na amani ya nchi hii ya Tanzania. Wito wangu wa tatu ni kwa vyombo vya usalama. Vyombo vya usalama huenda havitambui vizuri asili ya mizozo ya dini. Sasa naomba vichukue kwangu. Nchi za Warabuni mnazozisikia hazikukaa kama ilivyo Tanzania, kwamba mtaa mmoja wanakaa Wakristo, Masuni, Mashia, Maibadhi. La, wenzetu kule wamegawanyika. Mtaa huu ni Wakristo, mtaa ule ni Masuni, mtaa ule ni Mashia. Na ndiyo maana kwenye nchi hizo imetokea mizozo ya kidini, vimetokea vita vya kidini. Na chanzo chake kilikuwa ni nini? Chanzo chake ilikuwa ni maneno haya madogo madogo ya chokochoko ya kutengeneza aina fulani ya uchochezi, ya kutengeneza aina fulani Suni hawezi kukaa na Shia, aina fulani Salafi hawezi kukaa na Ahlus Sunna. Lugha kama hizi ndizo lugha ambazo zimesababisha nchi za Kiarabu vitokee vita Masuni na Mashia, Waislamu na Wakristo, madhehebu tofauti. Ni vitu vya uchochezi namna hii, lugha ambazo zinamfanya Suni akikaa na Shia anaona ni adui wake. Tanzania leo kupitia kamati yetu ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, kupitia kamati yetu ya maridhiano, kupitia baraza letu la dini, tumekuwa tukikusanyika Mashia, Masuni, Wakristo, Mabohora, Maibadhi, Tanzania ya kupigiwa mfano. Ukiviona vinaelea ujue vimeundwa.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Unapomuona Shekhe Muhammad Ayub, unapomuona Shekhe Sulaimani bin Mbwana, unapomuona Shekhe Shaabani bin Hariri, unapomuona Shekhe Hassan bin Amiri Ashirazi, unapomuona Shekhe Sulaimanu Al-Alawi, kipindi chao walikuwepo mashia na walikuwa wanakaa nao meza moja. Ndiyo chanzo cha huu utulivu tuliokuwa nao, ndiyo chanzo cha hii amani na huu mshikamano tuliokuwa nao, ndiyo chanzo cha mashia kusema kwamba mufti wa Tanzania ni mufti wao. Mashia hawana mufti mwingine, kwa sababu haya yametengenezwa. Lugha za uchochezi, lugha za kuvunja amani, lugha za kusambaratisha umoja zilikuwa hazipo. Ni wajibu wa vyombo vya usalama vinavyolinda amani yetu, vinavyolinda mshikamano wetu, vinavyoilinda Tanzania ibakie ni kisiwa cha amani, itambue ya kwamba akbaru nari min mustasghari sharari, mivutano ya kimadhehebu, vita vya kidini asili yake vinatokea na maneno madogo madogo tu ya uchochezi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno haya nitakuwa nimeyafikisha mahala husika, nimeyafikisha kwenye vyombo vya usalama, nimeyafikisha kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, lakini nimefikisha vile vile kwa viongozi wa kidini na mashehe na makhatibu. Na kesho siku ya Kiyama likitokea lolote ambalo limevunja amani yetu, umoja wetu, mimi nitamwambia Mungu, Mungu niliwaambia mimi kigogo ya kwamba maneno haya yatavunja umoja wetu, amani yetu na mshikamano wetu. Mungu ana minhu bari, Mungu mimi niko mbali, nanyanyua mikono, sihusiki. Allahumma kad ballaghtu, nimefikisha kwa vyombo vya usalama, nimefikisha kwa Baraza Kuu la Waislamu, nimefikisha kwa mashehe wenzangu na maimamu wenzangu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hizi za Bibi Fatima, Mwenyezi Mungu azidi kuleta umoja wetu na mshikamano wetu na amani yetu. Kwa baraka za siku za Fatima, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambaye malengo yake ni kutaka kuvunja hii amani tuliyokuwa nao, mshikamano tuliyokuwa nao, umoja tuliyokuwa nao, afeli yasambaratiki na wala asifanikiwe. Yoyote ambaye malengo yake ni kuifanya Tanzania ni nchi ya mizozo kama zilivyo nchi nyingine, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kifo cha Bibi Fatima, malengo yake hayo yasifanikiwe, na Tanzania iendelee kubakia Tanzania moja ya mshikamano, yenye amani, upendo na ustawi na maelewano mazuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.